Mbele zake,
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
naye atawabagua
naye atawabagua.
kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndiyo,
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
ndiyo. Aha.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume.
Sasa hapa kuna wale watawekwa mkono wa kuume na kuna wale watawekwa mkono wa kushoto. Wale watakayewekwa katika mkono wa kuume wataambiwa waingie kwenye ufalme wa mbinguni, lakini wale ambayo watakuwa upande wa kushoto, hebu soma mstari wa 41 hapo hapo,
41 inasema hivi: kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
inasemaje? Ndiyo, ondokeni kwangu nyinyi mliolaaniwa,
mwende katika moto wa milele
muende katika moto wa milele.
uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Kumbe wakati Yesu atakaporudi, kuna watu ambao watakuwa wenye kupata shida, maana shida watakaoipata ni ya kwamba watapatana na moto wa milele. Sasa Yesu anakuja, na tunapoangalia dalili zinaonyesha wazi ya kwamba imefika wakati ambapo tuangalie mbinguni, maana ni wakati wowote anaweza akafunuliwa, ni wakati wowote anaweza akaja. Lakini swali ni je, kwa sababu tunazungumzia habari za kurudi kwa Yesu, kwa sababu tunazungumzia habari za kurudi kwa Yesu, tunahitajika tufanye nini tunaposema amekaribia kurudi? Tunahitajika kila mmoja ajue ya kwamba hakuna mwenye dhambi atakaye eda ama atakaye mlaki Yesu, maana dhambi mbinguni haingii. Wewe imagine, wewe pengine ni mtu wa kupiga watu geta na unagojea uende mbinguni. Hivi sasa unataka tukienda mbinguni tena uende ukatupige geta huko? Kwa hiyo ina maana mbinguni hautaingia, maana mbinguni hakuna kupiga watu geta. Wewe ni muuaji, unatarajia uende mbinguni ukiwa muuaji, unataka tukifika tena mbinguni uanze kutuua. Kwa hivyo Biblia inapotaja ya kwamba dhambi haiwezi kaida ama wenye dhambi hawataingia katika ufalme wa mbinguni, basi wakati Yesu anapokuja hakuna mwenye dhambi atakaye enda na Yesu. Na hiyo ndiyo maana tunahubiri. Kama ingekuwa wenye dhambi wataenda mbinguni, basi kazi ya kuhubiri ingekuwa hakuna. Lakini kuhubiri ni kwa sababu wanadamu wale ambao wanatenda dhambi wanahitajika kwenye ufalme wa mbinguni. Hebu naomba unisaidie kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 5 mstari wake ni wa 10.
Wakorintho wa kwanza 5:10.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 5:10.
Inasema nini?
Sisemi, inasema hivi, sisemi msichangamane kabisa.
Hebu anzia mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema hivi, basi na tufanye karamu
Ndiyo. Basi na tufanye karamu,
si kwa chachu ya kale,
na tukifanya karamu tusiweke chachu ya kale
wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
au kwa chachu ya uovu na ubaya.
bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli.
Ndiyo mweupe ama weupe wa moyo na kweli.
Naliwaandikia katika waraka wangu
Niliwaandikia, Paulo anasema niliwaandikia katika waraka wangu,
kwamba msichangamane na wazinzi.
msichangamane na wazinzi.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Maana hapo ingeliwalazimu kutoka katika dunia.
Nikufanyaje? Unaona, Sasa hapa Paulo anazungumzia kama angesema tusichangamane na waabudu sanamu, tusichangamane na wevi na watu wa kila dhambi za kila aina, tungebidi tuhame dunia, kwa sababu dunia ni kwao. Hawa watu ambao ni wenye dhambi, hawa watu ambao ni waasherati, hawa watu ambao ni wazinzi, hawa watu ambao ni waabudu masanamu, hawa watu ambao ni watukanaji, duniani ni kwao. Kwa hivyo hatuwezi tukakosa kuchangamana nao, maana wako. Sasa leo inawezekana wewe tunayeongea na wewe unapatikana katika sehemu fulani ya hayo ambayo yametajwa na mengine ambayo hayajatajwa. Wewe pengine ni mwizi, wewe pengine ni muasherati, wewe pengine ni mlevi, wewe pengine ni mwabudu sanamu, pengine wewe ni mlawiti. Wewe kitu ambayo unahitajika ujue, hautaingia mbinguni na hiyo hali. Lazima utafanyiwa marekebisho, lazima utakubali kurekebika ndio ukubalike kuwa citizen wa mbinguni, maana tayari wewe umeshapata citizenship ya hapa duniani, ambaye kama utakaa nayo mpaka mwisho wa dunia hii, basi ujue hapa hapa duniani ndiyo kwenu, na mwisho wewe utatoweka, hautawahi onekana tena, utaisha. Sasa ni nini ambaye kinasababisha wewe usije ukarekebisha? Maana haya yote hayataurithi ufalme wa mbinguni. Hebu soma Wakorintho hiyo hiyo 6 mstari wake ni wa 8 na 9.
Inasema hivi, Wakorintho 6:8 na 9.
Inasemaje?
Bali kinyume cha hayo,
Basi kinyume cha hayo,
nyinyi wenyewe mwadhulumu watu. Inasema hivi, bali kinyume ya hayo, nyinyi wenyewe mwadhulumu watu
nyinyi wenyewe mwadhulumu watu, na wengine kazi yao ni kunyang'anya watu mali zao.
na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu,
Naam, hata mnawanyang'anya hata ndugu zenu.
hao hamjui ya kuwa.
Ngoja kidogo. Hawa wanazungumziwa wadhalimu, ama watu ambaye wanawafanyaje? Wanawadhulumu. Wanawadhulumu ndugu zao, wanawanyang'anya vitu zao. Angalia mpaka wa leo, ni watu wangapi ambao leo wanaenda na magari ya bei kali? Ni watu wangapi ambao leo wamejenga maestate ya makubwa, wanaonekana wao ni matajiri wakubwa wa dunia hii, lakini wakichunguzwa utajiri wao wameupata kwa kuwanyang'anya watu vitu zao. Wamepata utajiri huo kwa sababu ya kunyang'anya watu vitu zao. Lakini watu wa dunia hii wakiona mtu na gari, wakiona mtu amejenga nyumba, wakiona mtu amejenga ghorofa, wanasema huyu amebarikiwa na Mungu. Lakini Biblia inazungumzia watu ambao ni wanyang'anyi, watu ambao wanadhulumu, wanawanyang'anya watu vitu zao. Kama wewe umenyang'anya, lazima utarudisha. Maana kama hautarudisha vitu ambavyo ulinyang'anya watu, mbinguni hakuingii wanyang'anyi. Mbinguni hakuingii wanyang'anyi. Unaona, Yesu wakati mmoja alipokuwa anatembea, Biblia imetuandikia habari zake, vile alivyokuwa anatembea, jinsi alivyokuwa anaponya watu, jinsi alivyokuwa anaokoa watu, na watu wengi walikuwa wanapata habari zake. Lakini tunaelezewa katika kitabu cha Luka 11, katika Luka 19 tunaelezewa habari za mtu mmoja aliyekuwa tajiri, ametajirika kwa mali za kunyang'anya watu. Alikuwa mfanyakazi wa serikali, lakini alikuwa mnyang'anyi. Utajiri wake mwingi ulikuwa wa kunyang'anya watu vitu zao. Wakati Yesu alipokuja, aliweza kuona ya kwamba anahitaji wokovu, anahitaji kumuona Yesu katika hali yake ya kuwa pengine ni mtu wa serikali mkubwa. Alipanda juu ya mti, anaitwa Zakayo. Zakayo tunamsoma kwenye Biblia ya kwamba alipanda mti. Alipanda mti kwa sababu gani? Alipanda mti amuone Yesu. Biblia inaelezea kulikuwa na kikundi kikubwa, sio Zakayo peke yake alikuwa pale, kulikuwa na kikundi kikubwa cha watu. Lakini kitu ambaye ninafurahia, huyu mfanyakazi wa serikali ambaye alikuwa anaitwa Zakayo, ninamfurahia Ama ninafurahishwa na namna alivyojitoa. Na kama wewe uko hapa siku ya leo na unafanana na Zakayo aliyekuwa anaonekana ya kwamba ni mnyang'anyi hadharani. Hata hii Kenya tunajua watu ambao ni wanyang'anyi. Tunajua watu ambao wametajirika kwa vitu za kunyang'anya watu, wameiba pesa serikalini, wamefanya vitu ambavyo ni za kunyang'anya watu na wametajirika. Watu kama hawa walikuweko hata wakati Yesu alipokuwa, na mmoja wao ni Zakayo. Lakini Zakayo alihitaji wokovu, na alipohitaji wokovu hakuogopa namna watu watakavyosema, hakuogopa namna watu watakavyoona, bali alipanda juu ya mti ili amuone Yesu. Lakini kuna watu wengi sana, hata inawezekana kwenye kiwanja hiki kuna watu wengi sana ambao wanakaa Zakayo, wanajijua dhambi zao, wao wana dhambi, wamenyang'anya watu, pengine ni wezi, pengine ni washerati, ama dhambi ya kila aina yenye wewe unaijua, mimi siwezi kujua. Lakini kitu ambacho unaogopa ni watu watasema nini utakapoenda kwa Yesu. Zakayo hakufanya hivyo. Zakayo alipanda juu ya mti, ingawa watu walikuwa wengi, lakini Zakayo alipanda juu ya mti. Naye Yesu, maana yeye Yesu ana asili ya uungu, alimuona Zakayo na akamuita jina. Hakuuliza Zakayo unaitwaje, hakuuliza, bali alimuita kwa jina, akamwambia Zakayo, shuka, maana leo nitaenda kwa nyumba yako. Leo Zakayo nitaenda kwa nyumba yako. Watu ambao walikuwa wengi walishangaa sana, walishangaa. Walishangaa kwa nini? Waliuliza, inawezekanaje huyu mnyang'anyi mkubwa, mtu ambaye tunamjua ya kwamba amenyang'anya watu vitu zao, ndio zimemtajirisha, awe sasa ndiye wewe Yesu unaenda kwake? Hebu soma hiyo 19 mstari wa 10 Luka.
19:10 inasema hivi,
Ngea kitabu cha Luka. Tunapata habari njema ambazo hata leo nataka nikuhubirie habari hizo. Maana yule Yesu ambaye Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo usifikirie kuna Yesu wa wakati wa Zakayo na kuna Yesu wa wakati wetu. Ni yule yule jana, ni yule yule leo na milele na milele. Soma andiko.
inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa.
Aha. Ndio. Hebu anzia juu kidogo.
Mstari wa 5, na Yesu alipofika mahali pale
Ehe. Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo
alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
imenipasa leo kushinda nyumbani kwako. Hebu imagine ni watu wangapi ambao walihitaji Yesu aende akashinde kwao? Watu wangapi waliokuwa wanajiona wao ni wenye haki? Hata Yesu alikuwa na wanafunzi, lakini pengine kuna mwanafunzi ambaye Yesu hakuwa ameenda kushinda kwake, lakini waliona Yesu akisema, Zakayo, shuka haraka, maana leo inanipasa kushinda kwa nyumba yako. Zakayo alikuwa mnyang'anyi. Zakayo alikuwa ametajirika kwa vitu ambavyo si halali, lakini alijua, si ati ya kwamba hakujua. Wewe vitu ambavyo unafanya si ati ya kwamba hujui, wewe unajua. Hauwezi ukadanganya watu tabia zako. Unajua wewe tabia zako. Wewe ni mwizi unajijua, wewe ni mwasherati unajijua, wewe ni mganga unajijua. Hata leo, hata tuseme huku kwa makario ukagojeka, utaenda utoe suruali kwa daktari, lakini sasa tukikwambia utoe suruali hapo utatoa? Kwa nini unatoa kwa daktari? Kwa sababu wewe ni mgonjwa, unahitaji kuponywa, unahitaji matibabu. Ndio unaona unateremsha suruali huwa. Na wewe ni mtu mzima, wewe si wazimu, na unateremsha suruali tu hapo. Sasa hii ukiambiwa toa suruali, utaanza kusema huyu mtu amesema vitu gani? Kwa hivyo hauwezi ukamficha zako wale ambao ni marafiki zako wata 6 times ameenda jela. Alikuwa mwizi sugu na alikuwa ameponea tena mara mingi sana kuchomwa na watu. Ndio hata saa zingine naonaga usione ya kwamba kumchoma mtu ndio suluhisho ati kwa sababu ni mwizi. Wewe umechomwa na nani? Na wewe una dhambi tu. Umechomwa na nani? Kwa nini mtu aende sasa? Unajua Wakati mwingine watu wa Mungu hata wanashindwa kutazama vituko ambavyo vinafanywa na watu wa dunia hii. Biblia zamani ilikuwa imeruhusu watu wakitenda dhambi wapigwe na mawe na watu wengine. Ndio naona mtu angevunja Sabato alikuwa anapigwa na mawe na watu tu. Alafu mtu yule ambaye alikuwa mzinifu, yule alikuwa mzinzi, anasemekana mwanamke alipatikana na zini. Yesu analetewa, anaambiwa kulingana na sheria ya Musa anahitaji mwanamke kama huyu kupigwa mawe mpaka afe. Lakini Yesu akasema mtu ambaye hajafanya dhambi awe wa kwanza kutupa mawe. Sasa leo wenye dhambi ndio wanachoma wenye dhambi wenzao. Ukiona mtu ni mwizi, usikie ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, alikuwa anaiba simu, ndio huyo, ndio huyo. Ukikamata wewe ndio wa kwanza kusema tuweke tairi. Wewe umewekwa na nani? Wewe tairi umewekwa na nani? Ama kuna dhambi na dhambi? Kwa hivyo si ati ya kwamba suluhisho ni kumuua mwenye dhambi kwa saa hii, bali suluhisho ya mwenye dhambi ni kumpeleka kwa Yesu abadilishwe. Na wacha nikwambie, kuna mwenye dhambi leo ni mwizi sugu, lakini ni mhubiri kesho. Leo utaona mwizi sugu leo, lakini Yesu atambadilisha. Atakuwa mhubiri mkubwa tena wa kutegemewa na dunia. Lakini wewe unapomuona, siku nyingine nimeenda kule Nyeri, kule ambaye nimelelewa, na nikapata maneno yalikuwa yanazungumzwa pale ya kwamba kuna mtu alikuwa anaiba sana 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 sana, anavunja nyumba za watu. Watu wakasema leo hatutalala, tutakesha ili tuweze kumshika huyu mwizi. Nataka nikwambie, wanasema wakati walipomshika walimkata kwanza mikono yote miwili na wakamalizia kuweka moto kuchoma. Mimi siwezi kuunga mkono hiyo, siwezi. Mimi ile kitu ninajua ni ya kwamba Mungu anaweza akakubadilisha. Inawezekana hata wewe uko hapa, pengine uko katika hali hizo, ni siku tu ambayo haijafika ukashikwa na wanadamu. Ama inawezekana kuna jambo fulani wewe unalijua unalifanya. Unajua hata makanisani ukiona watu wamejaa, watu bado wana mizigo mizito bwana wamebeba. Kila mtu anauliza, Mungu nisaidie niweze kutoka katika hali hii nzito. Zakayo, kwa sababu Zakayo alijua ya kwamba Yesu ndiye mwenye kuchukua mizigo na dhambi zake. Hebu endelea na andiko hilo tusikie. Zakayo alikuwa anasema ya kwamba mimi nitarudisha vitu zote zenye nilikuwa nimenyang'anya watu. Soma hiyo.
Inasema hivi, akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha
Aha. Aha. Akamkaribisha kwa furaha
nyumbani mwako.
nyumbani mwake.
Samahani. Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha.
Ndiyo
Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema.
watu walipoona. Unaona, wanadamu ni wale wale. Wanadamu ni wale wale. Sasa nataka nisungumuze na wewe unayenisikiliza leo. Ingawa ujumbe wa wakati huu si watu wengi ambao wanachukulia serious. Watu wengi wanachukulia mzaha, lakini kuna wachache wa Mungu ambaye hawatapotea. Wakisikia sauti ya Mungu wanasikia Mungu anaongea, lakini kuna wengine wanasikia kama ni migurumo, ni gurumo ya radi. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, watu walinungunika kwa ajili ya Zakayo. Zakayo, inawezekanaje Yesu aseme anaenda kwa Zakayo? Inawezekanaje? Tunamjua ni mwizi, tunamjua amenyang'anya watu, tumemjua. Inakuwaje Yesu badala aende kwetu anaenda kwake? Teremka na andiko.
Inasema hivi,
Ndio.
wakasema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Wakasemaje? Inakuwaje Yesu anaingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi? Kwa hivyo dhambi za Zakayo zilijulikana. Dhambi ya Zakayo ilijulikana. Inawezekana watu walio kwa kiwanja hii wanajua dhambi zako, wanakujua, mumezaliwa nao, mumelelewa nao, wanakufahamu. Lakini wacha nikwambie, tuwe ukienda kwa Yesu Wasikusitue ukienda kwa Yesu, usione haya ukienda kwa Yesu, maana wao hawa wanayenungunika hawana usaidizi juu ya maisha yako, lakini kwa Yesu ndiyo kuna msaada.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
Yaani Zakayo alisimama akamwambia Bwana, tazama Mungu, nusu ya mali yangu, nusu ya mali yangu nitawapea maskini,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu
na kama nimemnyang'anya mtu kitu kwa udanganyifu
kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
nitamrudishia mara nne.
Yesu akamwambia,
Yaani serikali ya Kenya kuanzia Uhuru Kenyatta kuenda kwenye magavana, kuingia kwenye maminista, wakipata ujumbe huu ambao Zakayo aliutoa. Zakayo alikuwa mfanya kazi wa serikali kwa wakati wake, lakini Zakayo hakuwa mnafiki. Zakayo hakuwa mnafiki, hakutumia unafiki. Wakati aliposikia ujumbe, wakati alijua Yesu ni Mwokozi, wakati alifahamu Yesu ndiye mbebaji wa dhambi, alisema kama nimemnyang'anya mtu nitarudisha mara nne na mali zangu, maana mimi ni tajiri mkubwa, nitawagawia maskini. Leo Kenya yetu hii maskini wanaendelea kuwa maskini na matajiri wanaendelea kuwa matajiri. Kama watu wangefuata sheria ya Biblia, nataka niwaambie, masikini hawangeendelea kuwa na shida zenye wako nazo wakati kuna matajiri wakubwa kwa hii dunia. Ni kwa sababu hawajapatana na ujumbe wa kuokoa nafsi zao kama alivyookolewa mtumishi wa Mungu Zakayo. Lakini Zakayo kuna kitu moja tunajifundisha kwake. Hakuficha, hakuenda kama amejificha, alienda mzima mzima, akapanda juu ya mti. Yesu akamuona akamwambia, harakisha Zakayo, leo mimi nitashinda kwako. Watu wakanungunika, lakini Yesu aliwajibu. Aliwaambiaje? Endelea na andiko.
inasema hivi, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu,
Yesu akamwambia, leo wokovu umepatikana ndani ya nyumba yako, kwa sababu huyu
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
naye ni mwana wa Ibrahimu.
Kwa kuwa mwana wa Adamu
Kwa kuwa mwana wa Adamu.
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kumbe kazi ya Yesu ni kutafuta na kuokoa kile kimepotea. Wewe ni mmoja wa wale wanatafutwa na Yesu, na ndio unaona wajumbe wake wamekuja kwa kiwanja yenye unacheza mpira, maana wewe ni mmoja katika uzao wa Ibrahimu. Wewe ni mmoja katika wale wanatafutwa. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, inawezekana wewe ni mmoja katika watu ambao wamenyang'anya watu vitu zao. Wewe ni mmoja katika watu ambao wanafanya mambo makubwa ama wanafanya wizi sugu. Lakini kitu moja nataka nikwambie, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kile wewe unahitajika kufanya ni kukosa kuficha dhambi zako. Muelezee. Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe unafikiria ni mizigo gani hii ambayo unahitaji kupelekea Yesu akupumzishe? Sio kokoto, bali ni mizigo ya dhambi imekulemea. Mimi ninajua kuna watu wako hapa wamelemewa na ulevi, kuna watu wako hapa wamelemewa na uasherati, kuna watu wako hapa wamelemewa na uzinzi na dhambi ya kila aina. Lakini wacha nikwambie, mzigo huo wewe mwenyewe hauwezi ukajitoa, wewe mwenyewe hauwezi ukajiondolea. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Njooni kwangu, anasema Yesu, nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukahaba wataokolewa. Biblia inasema Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alikomenti kwa makahaba na watoza ushuru, akasema ya kwamba walisikia ujumbe na wakaamini. Kwa hivyo inawezekana watu ambao ni wenye dhambi sugu wakibadilika na kuwa viumbe vipya. Kwa hivyo wewe suluhisho si kuona mwizi unamtia kiberiti. Wewe suluhisho si kumuona mtu aliyeiba kumtia kiberiti, ni kujua ya kwamba ni chombo kiteule cha Mungu. Mungu anaweza kumbadilisha, kesho anaweza kuwa mhubiri mkubwa atakayetegemewa na ulimwengu. Lakini wewe umeweka kiberiti na wewe haujawekwa kiberiti, na wewe ni mdhambi mwenzio. Hii dunia ndio inaonekana si mahali pazuri pa kukaa. Na wakati Biblia inaposema habari za dunia hii, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu alipoangalia alisema ya kwamba nyinyi msifadhaike, maana nimeenda na nimeenda kuandalia mahali. Maana alijua hapa duniani hakuna kitu ambacho utapata usikie umekaa. Hata hii gari unaona hapa, hii gari ni mabati tu. Hii gari siku yenye utaenda upate gari lipata ajali ndio utajua ni mabati. Sasa hii utaona tu gari, lakini mabati haya. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho dunia hii unaweza ukariga kwa sababu uko nacho. Zote anasema ni ubatili. Kuna mtu dunia hii ambaye ni tajiri kupita Suleimani? Tuletewe mmoja, hata hawa Uhuru Kenyatta. Hakuna mtu ana utajiri akampita Suleimani. Lakini Suleimani ameandika vitu nyingi ndani ya Biblia, anasema yote hayo ni ubatili. Hakuona jema dunia hii, hakuona. Sasa wewe ndiye ambao umekamata dunia na mikono yako tena miwili, unafikiria dunia hii ati ya kwamba kwa sababu wewe uko na muscles, ya kwamba siku ya leo unaweza ukakimbia ukapiga mpira, kesho tutaona kama utapiga. Kesho ingine itafika ambapo utasema nani yako ije nitoke. Kwa sababu kila wakati, kila wakati na nafasi yake. Wewe katika ujana wako, ujana huu ambao uko nao ni ujana ambao unahitaji kupeana kwa Mungu. Dhambi zako zote mpelekee Mungu. Kile ambacho unahitaji, tunahitaji ujue ya kwamba kwa Mungu ndio kuna suluhisho. Wanadamu hawa unaona kazi yao ni kukucheka tu, kazi yao ni kunungunika tu, lakini suluhisho ni kwa Mungu. Suluhisho ni kwa Mungu. Haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, haijalishi umeua wangapi, haijalishi, lakini yote hayo umeyafanya kwa sababu wewe ni asili ya Adamu. Unahitajika kubadilishwa uweze kuwa kiumbe kipya, useme ya kwamba sio mimi ninaishi, bali ni Yesu anaishi ndani yangu. Ndugu zangu, pengine imebaki siku kadhaa tumalizie kuja hapa, lakini nataka nikwambie, chukulia manani ujumbe ambao tumekuletea, chukulia manani. Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu. Endelea.
Inasema hivi, musifadhaike mioyoni mwenu,
Aha. Msifadhaike mioyoni mwenu mnapomwamini Mungu, niaminini na mimi.
munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
kama sivyo ningeliwaambia,
kama sivyo ningeliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Ndiyo nitakuja tena. Kwa hivyo kuna ahadi ya Yesu kusema atakuja tena. Kwa hivyo tunapogoja, tunagoja ahadi hiyo itimie, nitakuja tena. Ni watu gani ambaye atakuja kuwachukua? Ni wale ambao hawakulemewa na mambo ya dunia hii, ni wale ambao walijikana nafsi zao, ni wale ambao walijitoa muhanga kwa ajili ya tumaini kuu linalosema nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo Yesu anarudi tena, wapendwa. Wakati wa kurudi kwa Yesu ndio huu. Wakati wa kurudi kwa Yesu ndio huu unakuja. Lakini vijana mnaokuwa katika uwanja huu, mumejiandaaje? Vijana ambaye muko katika uwanja huu, mumekubali kurekebika? Unajua dalili zinaonyesha, lakini kuna wa Mungu ambao hawatapotea. Wakisikia sauti ya Yesu wanaitika. Maana Yesu anasema na wajua wangu na walio wangu, na wajua wangu na walio wangu wananijua, sauti yangu wanaijua. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasikiliza kwa makini na wanasikia sauti kweli hii ni ya Mungu, na kuna wengine wanaona hawa wamekosa kazi ya kufanya. Haisuru. Sasa wakati ambapo Biblia inapozungumzia habari za kuenda katika mji huo ambao Yesu anasema nimeenda kuuandaa, mji huo hautaingia kila mtu. Mji huo kuna watu ambao wataingia, maana hakuna watu wenye dhambi watakaingia pale. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 27. Inasema wale ambao watakaoingia ni wale waliokubali ujumbe wa kuokoa nafsi zao, wale ambao walibadilika wakawa watakatifu ndio watakaoingia. Lakini wote wenye dhambi, waasherati, wezi, walevi, wote hao wenye kuvunja sheria za Mungu hawataingia pale. Soma andiko.
Inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Aha. Ndani yake katika mji huo hakutaingia chochote kilicho kinyonge,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
na wale ambao wanafanya machukizo na uongo.
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Lakini kuna watu watakaoingia, wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Je, umeandikwa pale? Je, umeandikwa pale? Yesu akija leo, utakuwa wale watakaoenda ama utakuwa katika wale watakaobaki? Utakapobaki ujue hapa ndio duniani kwenu na mtatoeshwa. Lakini mbinguni ni mahali ambapo watakapoenda waliokubali kufanya mapenzi ya Mungu na wakaandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima. Unajua leo kuna wafuasi wengi sana wa Yesu pia wa mdomo, ambao pia na wao wamechukuliwa na vitu za ulimwengu huu. Wamechukuliwa na vitu za ulimwengu huu. Kumfuata Yesu anamfuata na mdomo, lakini ukiangalia matendo yao ni ya kwamba vitu za ulimwengu huu tayari zishawabeba, washaenda tayari, washabebwa. Lakini kwa mdomo utawasikia, lakini ukiwaangalia utajua ya kwamba hawa watu sio wa mbinguni tena, hawa ni watu wa dunia hii, kwa sababu vitu vya mashughuli na vitu za ulimwengu huu ndio zimewabeba. Hata Mungu mwenyewe wamesahau, mapenzi ya Mungu wamesahau. Nataka niwaarifu ya kwamba Yesu atakapokuja hawataenda wale ambao walikataa. Hebu nisomee hiyo Wakorintho wa kwanza 9, hiyo Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9.
Inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 6:9.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, au hamjui ya kuwa
Inasemaje? Au hamjui ya kuwa
wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu?
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Msidanganyike, washarati hawatarithi ufalme wa Mungu,
Na msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watu
Waabudu sanamu, wazinzi, wafilaji, walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, watukanaji, ndio, wala wanyang'anyi, ndio,
watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii.
mulikuwa watu wa namna hii. Kwa hivyo kitu ambacho nataka nikwambie, kuna watu ambayo walikuwa wa namna hiyo, lakini walirekebishwa. Tena sio wezi, tena sio washerati, sio wazinzi. Unapata leo mwanaume na mwanaume wanafanya mapenzi, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Unapata wako kwa nyumba wamejifungia, wanafanya mapenzi. Lakini si ati ya kwamba Mungu haokoi watu kama hao, anawaokoa bado. Watu wengine walikuwa wa namna kama hiyo, lakini kwa sasa ni watu wateule wa Mungu, ni vyombo viteule vya Mungu ambao sasa wanatarajia wakati Yesu atakapokuja wataingia katika ule mji ambao umeandaliwa walioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana kondoo. Tumezungumzia mambo mengi kwa siku zenye tumekuwa hapa, lakini nataka nikwambie yote hayo tumeyasema ni ushuhuda. Yote hayo ambayo tumeyasema ni ushuhuda ya kwamba wewe umesikia, lakini swali, umefanya uamuzi upi? Kusikiliza umesikiliza ndio, lakini uamuzi upi ambao umeufanya? Ninaomba uweze kuwa kama Zakayo. Usiwaogope watu watasema nini. Useme wewe unataka kumuona Yesu, na Yesu anasema leo atakuwa ndani ya nyumba yako. Wokovu utapatikana ndani ya nyumba yako. Amani itapatikana ndani ya nyumba yako. Furugu zote ziko ndani ya nyumba yako, ni kwa sababu wewe umemtega mwenye nyumba. Mwenye nyumba si mwingine bali ni Yesu. Hakuna mwingine wa kuokoa nafsi, hakuna mwingine wa kubadilisha nafsi isipokuwa Yesu mwana wa Mungu. Na huyo ndio tumetembea naye, huyo ndio tumewaletea habari zake. Lakini inawezekana ukaona kama ni mzaha, lakini siku inakuja utasema I wish I knew. Utasema I wish I knew. Ndugu zangu, si ati ya kwamba tumekosa kazi ya kufanya, si ati ya kwamba tumekosa mahali ya kwenda, lakini Mungu ametutuma hapa kwa kusudi ambalo ni wewe aweze kukurekebisha. Wewe ninataka uweze kusema kama Zakayo, mimi nitaachana na yote ambayo nimeyafanya, hata kama nimewanyang'anya watu nitawarudishia, nitawarudishia kile ambaye nimewanyang'anya. Naye Yesu anasema wokovu umepatikana ndani yako. Nataka nikwambie mpendwa, unayenisikiliza ukiwa ndani ya nyumba, unayenisikiliza ukiwa umekaa mahali umekaa, tumekuletea habari za wokovu ambao wokovu ndio unayekubadilisha. Unaingia katika hali nyingine ya kuwa mtu wa kutenda mema. Yaani wewe mahali popote unapoenda unakuwa tofauti kabisa na watu wa ulimwengu huu, maana wewe umebadilika, umeiga DNA ya Yesu mwenyewe, umeiga DNA ya Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu hakuiba kitu cha mtu. Yesu hakuenda akamtukana mtu. Wakati alipata mtu anataka kupigwa mawe, Yesu alisema aliyekuwa hajafanya dhambi awe wa kwanza. Lakini angalia saa hii watu wanauliza mwizi atapatikana saa ngapi wachome. Unachoma ukule, unachoma mtu ule nyama yake, ama unachoma kwa nini? Kwa sababu wewe bado ni mdhambi tu kama yeye. Kwa nini wewe hujachomwa? Na hawa ambao unawachoma, ambao wamelemewa na mizigo mizito ya dhambi, Yesu bado anawaita, anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kuna wakati watapatana na Mwokozi, kuna wakati watapatana na Yesu, na watu wanawanungunikia, watu wanaona ndio wezi wakubwa, watu wanaona ndio washerati wakubwa, lakini siku moja ya siku watapatana na Yesu. Yesu ambaye haangalii kabila, Yesu ambaye haangalii lugha, Yesu ambaye anaokoa kila mtu anayemjia. Mimi nataka niweze kuomba nanyi tuweze kumalizia. Utakapokuwa wewe mwenyewe unajihoji useme ya kwamba ninahitaji badiliko la maisha yangu, mimi sijui wewe ni mtu wa saburi gani, wewe unajua na Mungu anajua. Ningetaka muweze kusimama na miguu yenu, muweze kukaribia hapa tuweze kuomba, tuweze kumalizia. Tafadhali ndugu zangu, simameni na miguu yenu, karibieni hapa tuweze kuomba, tuweze kumalizia, tuende zetu, mubaki kuendelea na shughuli zenu. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Nimefurahia namna ambavyo mmesikiliza ujumbe, lakini najua ya kwamba ujumbe huo umepata nafasi ndani ya maisha yenu, ambao ujumbe huo utaweza kuwabadilisha na kuwafanya viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Usijali, na pengine unapitia hali gumu za maisha, lakini nataka nikwambie Yesu anajua hiyo. Yesu hakuzaliwa kwenye familia ya matajiri. Yesu hakuzaliwa katika familia ya matajiri. Hata wakati anapozaliwa, matajiri walikuwa wote wamekodisha nyumba zote za kulala. Yesu alikuwa anazaliwa tu huko nje na kwenda kuwekwa kule kwenye nini ya ng'ombe kule. Lakini kitu ambacho Yesu anasema ni ya kwamba wewe ambaye uko hapa Unaelemewa na mzigo wa dhambi, kubali kupeana kwa Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tunawapenda sana wapendwa, tunawapenda sana, tunawajali, tunawaombea. Msituone tu kama tumekuja hapa tu hivi hivi, bali katika dua zetu tunawaombea, tunawakumbuka kwenye maombi yetu, maana tunajua tunaishi katika nyakati za hatari ambazo katika ujana huu mko katika hatari kubwa, lakini Mungu ambaye tunamhubiri, Mungu ambaye tunamtumikia, tunawaombea aweze kuwatetea na kuwapigania. Msikubali kubebwa na maisha ya ulimwengu huu. Ni maisha madogo, ni maisha machache, na mtu yoyote ambaye anayo bila Yesu ni kazi bure. Kusoma umesoma, bila Yesu ni kazi bure. Tumeona wengi ambaye wamesoma, lakini vituko na sarakazi ambavyo wanapata ni kwa sababu wamekosa kumjua Yesu. Kuna ndugu fulani alikuwa anaitwa sijui Wamboi gani hapo Nyahururu. Alikimbia sijui bio gani, akapewa milioni sijui milioni 500. Hata milioni 500 zake aliacha kama zinakuliwa na wengine. Maana alienda kulewa, baada ya kulewa walikosana, akarushwa chini ya gorofa na akafa. Vile tunaongea alizikwa, hatumsikii tena. Milioni zake zenye alipata kwa sababu alizipata nje ya Mungu. Kama angezipata ndani ya Kristo, hata zingekuwa ni pesa za kusaidia kazi ya Mungu iendelee. Zingekuwa ni pesa zitakazosaidia wanyonge wanaoonewa. Zingekuwa ni pesa zinasaidia wajane ambao hawana haki. Lakini ninatumai ya kwamba Mungu atawabariki, atawaonekania. Kama wewe uko hapa unahitaji badiliko, utatia nia mwenyewe. Mungu ndiye anaona sirini, anakujua na anajua mahitaji yako. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako asubuhi njema. Asante kwa sababu umeona ni vizuri tuweze kuwa na kikao hiki, kikao ambacho kitakuwa ni cha kuhubiri neno lako. Kwa kweli tumeona uwepo wako ukiwa pamoja nasi. Zaidi ya mno tumekubalika. Wale ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira wameweza kutenga muda wa kusikiliza ujumbe huu ambao Bwana ulituchagua ili tuweze kuupeleka. Na kwa sababu wameukubali, wameusikiliza, Bwana wewe ndiye utakayejua ni yupi ambaye utakayembadilisha, ambaye amekubali kwa moyo wa dhati. Nina imani ya kwamba kila mmoja aliye hapa ambaye amenyenyekea katika ombi hili, amenyenyekea akiwa na maswali mengi ndani ya moyo wake, nifanyeje ili niweze kuokoka? Bali wewe Yesu ndiye uliye na jibu hili, ya kwamba yeyote atakaye kuamini ya kwamba wewe ndiye uliyekufa na ukafufuka ataokoka pamoja na nyumba yake. Ninawaombea katika ujana wao, shughuli zao zote ambazo wanafanya, Bwana uweze kuwatangulia kwa kila jambo. Hebu waone mibaraka yako ikiandamana pamoja na wao kwa kila jambo wanalolifanya. Wengi wamelemewa na dhambi za aina fulani fulani. Wengine ni washerati, wengine ni uzinzi, wengine ni wizi na dhambi ya kila aina. Lakini wewe uliyesema wote ambao wamelemewa na mizigo waweze kuleta kwako, ndiye tunayekuomba uingilie kati uweze kuwabadilisha. Tunajua unabadilisha, unauba na kuubua na kuuba tena. Kwa hivyo Bwana wa mbingu, ninaombea kundi hili ya kwamba liweze kupatikana katika ufalme wako hivi karibuni unapokuja. Sio hawa peke yao, bali kuna wengine wamesikiliza ujumbe na wanaendelea kusikiliza wakiwa ndani ya nyumba zao, na wengine wakiwa wanafanya shughuli za baribari. Bwana, nao pia ninawakabidhi mikononi mwako. Wabariki, wabarikie kazi ya mikono yao, pia wao uweze kuwakumbuka katika ufalme wako. Ninaomba tunapoenda, tunaomba uwepo wako uweze kubaki pamoja na wao, sisi uweze kusafiri nasi. Ikikupendeza tupatane wakati mwingine. Jina lako tutaendelea kulisifu, jina lako litukuzwe unapomkemea shetani yule ambaye anakuja kupanda, yule ambaye anakuja kupanda vitu ambavyo ni vibaya ndani ya vitu ambavyo ni vizuri. Anapanda magugu wakati imepandwa ngano. Tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Hebu ujumbe huo uweze kuokoa mioyo hii, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen. Mungu awabariki ndugu zangu na muweze kuwa na wakati mwema.